Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Baada ya siku tatu kichwa chako kitainuliwa.
Amen.
Ndio somo letu la leo la awali.
Yes. Amen.
Baada ya siku tatu kichwa chako kitainuliwa.
Amen.
Geukie jirani mwambie, baada ya siku tatu
Baada ya siku tatu
To say, after 3 days,
kichwa chako
kichwa chako
your head will be raised.
kitainuliwa.
kitainuliwa.
The heading says, after 3 days, your head will be raised.
Makofi mazito tena kwa Bwana. Hicho ndio kichwa chetu cha somo letu la awali.
That's the heading of our today's
Amen.
Baada ya siku tatu kichwa chako kitainuliwa.
first session. After 3 days, your head
Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 40 na mstari wa 13 tusome.
will be raised.
Yes. Kitabu cha Mwanzo sura 40 na mstari wake wa 13, nasoma kwa jina la Yesu.
Genesis chapter 40, verse 13.
Baada ya siku ya tatu, Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake
Ehe. Ndiyo. Na wewe utampa Farao kikombe mkononi mwako,
kama desturi ya kwanza.
kama vile ulivyoandikiwa kwamba utamtunza mfalme, utaishi na mfalme, utaaminika na mfalme, utamlisha mfalme, utapata cheo kwa
Yes. Yes.
You're going to receive
mfalme,
Amen.
a position, become a king.
utakuwa kibali kwa mfalme.
You
Amina.
Baada ya siku ya tatu
receive a permit to become a
Yes.
Mungu atakurudishia nafasi uliyoipoteza,
king after 3 days. After 3 days, God is going to restore you the
Yes.
na Farao atakiinua kichwa chako.
position that you lost. And say amen and be
Amen.
Sema ameni na ubarikiwe sana.
blessed more. Say amen and be blessed more.
Amen.
Viewers all over the world.
Nambari tatu kibibilia
Number 3, biblically,
Yes.
ni namba ya kutoka
is the number that represents to
Amen.
shimoni na kupandishwa au kuinuliwa.
be lifted up, put together your
Amina.
Kufatana na kitabu kile cha Mwanzo Kutoka sura ile ya 19
hands. According to the book of Genesis,
Amen.
na mstari wake wa kwanza.
according to the book of Exodus chapter 19, verse
Yes.
Nambari tatu inaonekana ni namba ya kutoka
1. Number 3, it shows as is the number of
Amen.
mahali fulani kwenda mahali fulani, ni tendo la imani.
being shifted from one place to another. It's the event of faith.
Amina.
Waisraeli wakidhania ya kwamba Misri ni kwao,
The Israelites, when they thought that Egypt is their
Amen.
walipata mshtuko kupewa taarifa na kijana mmojawapo wa Waebrania
place, they were shocked to receive an information from the
Amen.
ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka
young man from the Hebrews, that the God of Abraham, the God of
Yes.
anasema amesikia kilio chenu,
Isaac is saying that he has heard your
Amen.
ameyaona machozi yenu,
weep and he has seen your
Amen.
naye ameshuka kunipaka mafuta
tears and he has come down so as to
Amen.
ili nipate kuwainua
anoint me so that I can be able to
Amen.
kutoka utumwani na kwenda kuwa warithi wa ahadi za Mungu.
lift you up from the slavery and take you to become the inheritance of the land of God.
Amina.
Neno Israeli manake aliyebarikiwa na Mungu
The word Israelite means the people that are
Amen.
hapaswi kuwa mtumwa,
blessed by God. It's not
Hapana.
anapaswa kuwa mtawala.
supposed to become a slave. It's supposed to become
Amen.
Hawaongei hao watu.
the one on authority.
Sema amina nzito sana.
Say amen and be blessed more.
Amen.
Ungechapa na mikono mikubwa mbele za Mungu.
Put your hands together for Jesus Christ, viewers all over the world, and God is going to bless you.
Tusome
The book of Exodus, chapter 19, verse
Nasoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 19 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu.
Eh,
Mwezi wa tatu
verse 1.
ndiyo,
baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai.
ndiyo, ndiyo.
Mstari wa pili. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa.
Ehe.
Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima.
Mwezi wa tatu ni mwezi Israeli walitoka katika
The third month is the month the Israelites were able to
Amen.
nchi ya Misri. Siku hiyo hiyo
leave the country of Egypt.
Amen.
wakaingia jangwani
On the same day, they entered into the desert.
Amina.
kukabili mlima.
Amen.
They faced the mountain.
Kuingia kwenye hatima yako hauhitaji miaka mingi.
To enter into your destiny doesn't need
Hapana.
Ukipata kibali kwa Yesu, hata leo leo
many years. Once you get a permit from Jesus Christ, even
Ndio.
utajiri unaweza kukuandama na umaskini ukausahau.
today, you'll be rich and you forget about poverty.
Amina.
Sema amina ambayo ni kubwa, alafu utabarikiwa sana.
Say amen and be blessed more. Say amen and be blessed more, viewers all over the world.
Amen.
And God is going to bless you.
Mwezi huu ni wa kutoka mahali
This month is the month to live
Asante Bwana Yesu.
na kwenda mahali Mungu alipokuandikia.
somewhere and to head the place where God has intended you to go.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Kufatana na Mwanzo ile 40 na mstari ule wa 13
According to the book of Genesis chapter 40 verse 13
Amen.
tuliousoma,
that we have already read,
Amen.
Farao anamtafsiria ndoto mnyweshaji wa kikombe cha mfalme,
Pharaoh was interpreting a dream.
Amen.
ndoto iliyomuondolea furaha,
That dream,
Amina.
ndoto iliyomfanya uso wake ukabadilika.
the dream that made his face to change and not be happy anymore.
Amen.
Akizania na kutafakari ndoto hii ina maana gani.
And he thought that, and he was thinking on the meaning of that
Amen.
Mungu akukutanishe mwezi huu na mtu atakayetafsiri ndoto ya maisha yako.
dream. Jesus Christ should connect you with the person that will be able to interpret your life.
Amen.
Nasema Mungu akukutanishe na mtu atakayetafsiri ndoto ya hatima yako.
I come to say, Jesus Christ should connect you with someone that will be able to interpret the dream of your destiny.
Amina. Yes.
Hawaelewi.
They aren't understanding.
Yes.
Yusufu eko magerezani,
Joseph was in prison,
Amen.
wafungwa wanadhania ni mfungwa mwenzao,
and the prisoners
Yes.
kumbe amepelekwa ili akatafsiri ndoto.
were looking on their prisoner. But he was brought there
Amen.
Kwenye umaskini ulionao inawezekana umewekwa ili utafsiri ndoto ya utajiri fulani wa
so that he can be able to interfere a dream. In the poverty that you are,
Ndio.
mtu
maybe you are kept so that you can be
fulani, na
Yes.
able to interpret the richness of another person.
ukisha kuutajiri ukisha kutafsiri
And when you become after
Amen.
hautabakia tena hapo.
interpreting, you won't remain the same.
Amen.
Neema tulionayo mbele za Yesu,
The grace that we have on the face of God,
Amina.
ukikutana na Yesu
once you meet with Jesus
Amen.
maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa.
Christ, your problem will never remain, your life will
Asante Bwana Yesu.
Hawaelewi kitu ambacho nachokisema.
never remain the same. They aren't understanding what I'm saying.
Nachosema hivi,
I come to say,
Amen.
ukishakutana na Yesu
once you meet with Jesus Christ,
Yes.
mahali walikuweka hawatakukuta pale, lazima utakuwa umesogea mahali.
the place that they kept you, they won't find you. It's a must for you to leave that place.
Amen.
Hawaelewi.
They aren't understanding.
Yes.
Inawezekana usiku umelala, kuna watu wanakuhamisha.
It might be in the night you have slept
Ndio.
Unaweza ukalala kitandani ukajikuta uko chini ya kitanda.
and there are people that they are shifting you. You might be sleeping on the bed.
Ni kweli. Yes.
Unaweza ukalala umepandisha kichwa ukajikuta umegeuka unaangalia kichwa kiko chini.
You might be sleeping with your head on top and your feet
Amen.
Unaweza kulala umetulia ukajikuta umemlalia mwenzako, hata
down, but you find your posture is changed in the morning. You might
Hey.
kuhema hawezi.
sleep well, but you might find yourself
Kabisa.
Nani kakuhamisha?
that you have kept your body on top of your fellow.
Nani? Yes.
Who has shifted you?
Kazi shetani alionayo ni
The work of Satan that he has
Amen.
kuwaondoa watu kwenye nafasi zao na kuwaweka mahali ambapo si mahali pao.
is to remove people from their positions and to put them in a place that they
Amina.
Na unawezaje kujua mahali ulipo si sawa?
aren't intended to be there. How can you know where you are isn't
Amen.
Ni matokeo unayoyapata.
correct? It's the results that you get.
Amen.
Kwa sababu kama nafasi uliyosimamia ni ya Mungu aliyokupa,
Because if the position that you stood up on what
Ndio.
utalipwa sawasawa na nafasi yako.
God has given you, you be paid according to your position.
Amen. Yes.
Soma ule mstari wa 10 pale sura ya 40.
Yes. Mwanzo sura 40 na mstari wake wa 10, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
The book of Genesis chapter 40 verse 10.
Na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu.
Ndoto ya mnyweshaji aliota mzabibu umejaa matawi matatu.
Amen. Amen.
He dreamt
Hayakuwa 7, 10
Hapana.
a vine of grapes with three
wala 20, yalikuwa matatu.
Amen.
branches.
Kwa nini? Kwa sababu ya mwezi wa tatu.
They weren't 20, they were 3. Why? Because of the third
Amina.
Kwa sababu ndio namba ya kuinuliwa.
month of this. Because it's the number to be lifted up.
Amen.
Hawaongei bado, hawataki.
They aren't responding.
Put your hands together for Jesus Christ.
Nasema namba 3 ndio namba ya kuinuliwa.
I come to say, number 3 is the number to be lifted
Amen.
Akauona mzabibu una matawi mangapi?
up. He saw a vine with 3 branches.
Matatu.
Mzabibu huu ulikuwa ni alama ya Kristo.
And this vine, it was the sign of Jesus Christ.
Amen.
Yeye anasema mimi ni mzabibu,
He says, I am the vine,
Amen.
ninyi ni matawi,
and you are my branches,
Amen.
baba yangu ni mkulima,
and my Father is the farmer.
Amina.
na kila tawi lisilozaa baba yangu analikata.
And every branch that doesn't produce, and my Father is going to remove it.
Mnyweshaji anapata favor, anapata
Amen.
He gets grace, he receives permits, he receives favor.
neema, anapata kibali, anapata upendeleo akiwa amekutana na mtu mwenye baraka.
When he meets with the
Amen.
Naamuru kwa Yesu kukutanisha na mimi, akupe favor popote pale unapokwenda.
person with blessings, I command Jesus Christ should connect you with the person that is rich and give you money wherever he is.
Nasema kwa kukanyaga kwako hapa ngomeni, Yesu akupe kibali popote pale unapokwenda.
I come to say, Jesus Christ should give you the permit wherever you go.
Wakizania sema ni mfungwa mwenzao, kumbe ana mafuta yako ndani yake.
When they thought that he is a prisoner, their fellow prisoner, where there is anointing on him, tell your neighbor, don't respect,
Geukia jirani mwambie usinidharau.
Usinidharau.
disrespect me.
Inawezekana nina mafuta yamehifadhiwa ndani yangu.
Maybe I have anointing oil that are within me.
Inawezekana nina mafuta yamehifadhiwa ndani yangu.
Watu wanyonge waliodharaulika
People who are
Amen.
ndio watu waliobeba vitu vikubwa.
inferior that have been disrespected are the people that have carried very well.
Leo yangu natia huruma, lakini kesho yangu ni
My today
Oho.
kubwa. Mwambie hatima yangu inatisha.
isn't good, but my tomorrow will be good, and my destiny is great.
Mwambie kuna mafuta nimekuja kuchukua hapa.
Tell your neighbor that there is an anointing oil that I came to be inspired here, and I'll be exploding soon.
Mwambie nitalipuka hivi karibuni, utanishangaa.
Hallelujah.
Kuna watu mnadhani ni wafungwa, kuna watu mnadhani ni wahalifu, lakini ndani yao kuna vitu Mungu ameweka.
There are people that they think they are prisoners. There are people that they think they are thieves, but inside them there are things that God has kept.
Mtu asikuhukumie mwenzako
God should not God should not judge your
Amen.
kwa hali wala mazingira wala shutuma alizo nazo.
fellow because of the situation and the environment
Hapana.
Ndani yake kunaweza kukawa kuna kitu cha kukusaidia.
of yours. Inside, there is something that is going to help.
Amen.
Waliokuwa gerezani walidhania Yusufu ni mfungwa.
The ones that were in prison, they were seeing Joseph as a prisoner.
Walipochunguza kashfa yake, kesi yake, wakasema huyu kwisha habari yake.
And when they were investigating on his case, they said, this one is totally finished.
Watadhani ya kwamba umekwisha, lakini Mungu ataleta utukufu.
They thought that you are finished, but you have not finished, because God is going to bring his glory.
Mungu atajifunua. Mungu atajitukuzia kwenye udhaifu wako.
God is going to bring his glory. God is going to reveal himself, and God is going to glorify himself on your weakness.
Nisikilize, palipo na udhaifu ndipo Mungu anapojitukuzia.
Listen to me. The place where there is weakness is the place where God is going to glorify himself.
Amina.
They aren't responding well.
Hawaelewi kitu ninachokizungumza.
They aren't understanding what I'm saying.
Yaani wewe unavyotia huruma, ulivyoshikwa, ulivyologwa, katika hali hiyo hiyo ndio Mungu anataka waoneshe watu ya kwamba ana nguvu za kukusaidia, ana upako wa kukusaidia, ana uwezo wa kukusaidia, ana kibali cha kukusaidia.
The place that you are showing mercy, the place where you are captured, in that situation, it's the place where God wants to show you people that he has his strength, and he has the anointing to help you, and has the ability to help you, and has the permit to help you.
Ruka juu, sema Yesu niko hapa na mimi usinisahau.
And jump up and say, Jesus Christ, I'm here.
Hapa na mimi usinisahau.
And please.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Yesu atukuzwe kanisa.
I love the Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Anna Kefas, nina shuhuda mbili.
That's she has two testimonies.
Moja.
Ushuhuda wa kwanza kuhusu mwanangu.
Mwanao.
My testimony about my child.
Ndiyo.
Ehe, yuko wapi?
Huyu hapa.
Ehe.
Nilikuja hapa mwanangu alikuwa amevimba miguu na sehemu zake za siri zilikuwa zimeoza.
I came this way, my child out. Only Jesus to see me.
Nikimwangalia mwanangu ananuka.
I see my child was smiling.
Sehemu zake za siri zilikuwa zimeoza.
Do you want to see?
Nilivyokuja ilikuwa Ijumaa, Jumamosi mtoto wangu akazidiwa.
When I came to Friday, my child exceeded.
Nikaenda hospitali Mwananyamala, wakanipeleka Muhimbili.
I went to the National Hospital Muhimbili.
Nimefika Muhimbili wakasema mtoto wako ana hali mbaya.
I told my child as a bad.
Wakampeleka ICU. Amekaa ICU wiki 2.
They took her to ICU. She stayed for 2 days.
Rafiki yangu akawa amekuja kanisani akaniletea mafuta.
My friend had come to church, brought me anointing oil.
Ilipofika muda wa kwenda kumuona mtoto, nilienda nikamwagia mtoto wangu mafuta.
When came to check on a child, I anointed my child.
Nilipofika odini, daktari akanipigia simu akasema njoo mchukue mwanao kapona.
When I went to get my child, the doctor called me and told me the child was arrested.
Baada ya kurudi odini, mtoto wangu alikuwa haoni, hasikii, mikono yake ilikuwa imekakamaa.
After come back, the nurse said my child was paralyzed.
Rafiki yangu tena akaja akaniletea chumvi.
So my friend brought me.
Nikaichukua ile chumvi nikaloweka kwenye maji, nikamwekea mwanangu kwenye masikio na kwenye macho, mwanangu akasikia na akaona na mikono ikawa sawa.
So
Ushuhuda wangu wa pili, nilipata rafiki pale odini, naye mtoto wake alikuwa na hali mbaya.
second testimony. When I child, she got another person in the where she was in the hospital,
Alipofika tu mtoto wakajienda kumpeleka mtoto ICU, mtoto akawa amekufa.
Mtoto wake akafia ICU.
and her child died in ICU.
Hapana, walikuwa ndo wanamwandaa ICU.
Kumpeleka akafa kabla hawajampeleka.
They were preparing to take to ICU, and she
Ndio.
Ehe.
Yale mafuta ambayo nilikuwa nayo,
died before she was taken.
Ehe.
The anointing oil I had, so I poured on this
nikasogea pale kwa ule mtoto nikamwagia. Nesi akaniuliza unafanya nini kwenye mtoto wa mwenzio aliyekufa?
Ehe.
Nikamwambia namwagia mafuta ya kanisani kwetu.
child who was dead.
Ehe.
So I'm anointing on the anointing oil of our church.
Nilivyomwagia yule mtoto alipiga chafya mara 3.
Kafufuka.
So when I poured on this anointing oil,
Unangoja nini? Nyanyuka juu, mpe Yesu utukufu wake.
the
Na yule dada inabidi umwambie aje dada.
Alikuwa anatakiwa kuja leo, amenipigia simu asubuhi, bibi yake amefariki.
Kafa.
Bibi kakata moto.
Wewe
Yes!
grandmother has passed away.
Bibi kakata moto.
Ehe.
May God bury all those who want to bury you.
Ushuhuda wa mwisho, daktari aliniambia tunakuruhusu lakini mtoto wako usimpe maji, ukimpa anavimba. Wakati nakuja napandisha ngazi nikasema Bwana Yesu na hili litaisha.
She was discharged. When she was discharged, the nurses told her to give her water because when she gives water, she swells.
Nimeingia kanisani nimempa mtoto maji hajavimba.
But she has given her water, she has not swollen.
Leo tutampa tena dozi nyingine pale ya
Leo,
Today we
mwisho.
leo, leo.
shall give her another dose.
Mimi kwa majina naitwa Joyce Malebeto Chituya kutoka Dodoma. Mimi nilikuja hapa tarehe 21 mwezi wa 12, nilikuwa nimevimba jicho. Wakati nakuja hapa nilikuwa nimezunguka hospitali huko kwetu, nimefanyia operation mara mbili hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini nilivyorudi kwenye kuchekiwa wakaniambia hii ni kansa. Ikabidi waniandikie niende Muhimbili. Nilivyoenda Muhimbili wakasema mama, hakuna utaalamu mwingine zaidi ya kukutoa jicho. Nikasema hapana, hili jicho sitoi. Wakasema mama, utakuja kurudi jicho lako linaning'inia. Nikasema hapana, yupo Mungu wa uponyaji ataniponya. Wakasema ni saini ili wanitoe jicho, nikakataa. Kuna mama mmoja nesi wa pale akaniambia, mama, hili jicho lako sio la kawaida. Nikasema sasa dada, nitafanyaje? Akasema bwana, yupo Mungu na Mungu mwenyewe yuko ngomeni.
Daktari ndio aliyekuagiza hapa.
Nesi.
Nesi.
Ndo akaniagiza akasema, mama
Mungu awabariki sana manesi wote ambao wanaomjua Mungu.
Amina.
Ehe.
Akasema mama, usihofu, yupo Mungu, yupo ngomeni kwa kuhani Musa. Ukienda pale mama, matatizo yako yote yatakwisha. Nikasema asante Yesu. Basi nikatoka pale Muhimbili tarehe 21 nikaja hapa ya mwezi wa 12. Nikahudhuria ibada zote za hapa mpaka Krismasi mpaka mwaka mpya. Tarehe 2 nikiwa nimekaa pale, baba akaniita.
The woman has got a swell on her eye.
Naona kansa ya jicho.
It is cancer. It is cancer. It is cancer. But the cancer is fake. It's not real.
Ni hatari sana.
It's dangerous.
Jamani, mnasema mna matatizo lakini kuna watu wana matatizo.
You say you have problems, but look at that lady.
Ni kweli baba kuhani, ni kweli kabisa baba.
People have got problems.
Kabisa.
Mama huyo ameteseka, lakini mtu ambaye amemtoa jicho akamweka nyama ya marehemu
That lady has suffered. And the person who has removed the eye and put their dead meat
ni mtu wake wa familia kabisa.
is someone who is so close to her family, a family member.
Lakini leo Yesu atamrudishia jicho,
But today, God is going to return her eye.
na yule aliyetaka kumuua atakufa mbele yake.
God is going to restore her eye. Now that person who wanted to kill her is going to die in the name of Jesus.
Nasema aliyepanga kumuua atakufa mbele yake.
And the person who wanted to kill her is going to die in the name of Jesus.
Ruka juu, sema apigwe na kufa.
Just jump and say that die in the name of Jesus.
Njoo. Shetani mjinga sana.
Yes.
Ehe.
Hapa mimi nimefika mahali sahihi.
Ehe.
Nikawapigia simu nyumbani nikasema mimi nimeshafika Ngomeni na mtumishi wa Mungu kaniona na kaniwekea mafuta, sasa hivi naanza kuendelea vizuri. Nikakaa kama wiki moja tena nakuja kutoa sadaka huku mbele tena, baba akaniona. Akasema huyu mama mnamkumbuka? Kanisa likasema tunamkumbuka. Akaniongezea dozi. Kwa kweli kuanzia hapo nikaanza kuchukua vifaa vya kiroho natumia, naendelea kutumia, naendelea kutumia. Juzi Jumapili ile ya mafuta ya radi, jicho langu kwa kweli lilikuwa halioni, lakini nilivyowekewa mafuta ya radi, nimerudi nyumbani nimelala. Baada ya siku mbili natoka nje nikaona mwanga,
Jicho limeanza kuona.
Nimeanza kuona.
Kansa imepotea.
Kansa imepotea.
Wewe unangoja nini kwenye kiti? Simama, mchapie Yesu makofi makubwa.
Amina sana baba.
Amenitendea mimi pamoja na familia yangu.
Nini kimetokea?
Na shuhuda nne kwanza.
Ehe, moja.
Juzi kuvuka katika kisima cha mto wa moto. Nilipotoka hapa nikiwa njiani naelekea nilipofikia, tumbo lilinikata sana. Ni kama nijisaidie, lakini nikienda chooni sipati haja. Kesho yake asubuhi tumbo likanikata juu ya kitovu. Nilivyoenda chooni nijisaidia wadudu.
Ukatoa wadudu.
Ndio.
Funza.
Yaani wako kama chambo wale. Lakini wenyewe wanakuwa na ukijani na weupe.
Baada ya hapo
tumbo lile likapona.
Ehe.
Lakini pia na shuhuda ya pili. Nilikuwa naumwa mgongo tangu 2017. Niambia pingili zimecheza baada ya kujifungua mwanangu.
Ehe.
Nimezunguka hospitali nyingi.
Ehe.
Dawa za kienyeji pia, lakini sikuweza kupata
Baada ya kuja
hapa, nilikuja mwezi wa kwanza kwa ajili ya huduma ya maombi, nikachukua vifaa vya kiroho pamoja na ibada kadhaa, nikarudi nyumbani. Niliporudi hospitali mwezi wa pili, wakaniambia hawaoni shida yoyote.
Umepona kabisa.
Ndio.
Tumuongezee Yesu makofi wapendwa.
Ehe.
Shuhuda ya tatu. Mwaka jana mwezi wa 8 nilienda hospitali ya wilaya nilikuwa naumwa. Walipocheki wakaniambia nina uvimbe kwenye ini. Iko stage 3. Lakini nikijiona sifanani na mgonjwa wa ini mwenye hiyo stage ninayoambiwa. Nikaondoka nikaenda Bugando pia nikaambiwa jibu lile lile. Nikakataa hata kutumia zile dawa zao, nikadai kwamba hiyo ini mbovu sio ya kwangu. Nikamwambia Mungu nahitaji ini yangu sahihi, hiyo sio yangu, au mashahidi wa ugonjwa ni mashahidi feki. Nataka mashahidi wako.
Nini sasa kikatokea?
Baada ya kuja pia hivyo hivyo mwezi wa kwanza hapa Ngomeni na kuchukua vifaa vya kiroho na kurudi nyumbani. Nilivyoenda hospitali kucheki, ilikuwa tarehe 26 mwezi wa pili. Nikaambiwa hawaoni shida yoyote wala uvimbe tena.
Uvimbe kwenye ini umepotea.
Amen.
Ehe.
Lakini pia shuhuda ya nne namshuhudia mamangu.
Mamako mzazi.
Ndio maana ndio sababu kuu zaidi ya kunileta hapa.
Ehe.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 8 ambapo mimi niligundua kwamba nina shida ya ini. Naye alikuwa anaumwa mifupa inakakamaa.
Mifupa yake.
Ndio, kupelekwa Bugando wakadai kwamba ana hepatitis B pamoja na uvimbe wa ini.
Ule ule ugonjwa wako sasa na wewe.
Ndio.
Na mama anao.
Ndio.
Ehe.
Lakini kila anayefariki kwenye familia anakuwa na huo ugonjwa.
Kwenye familia yenu.
Ndio.
Tego hilo. Ehe.
Na ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 10 2020. Kakaangu wa pekee alikuwa anaumwa, kila akienda hospitali wanamwambia ni madonda. Lakini hiyo tarehe 3 kuna rafiki yangu akanielekeza kwamba dada yako yuko Kigamboni, hebu mwambie aende kwenye kanisa la Kuhani Musa. Akaniambia sijui mpakani kitu kama hicho.
Mwenge mpakani.
Nikamuunganisha na dadangu, ndio. Dadangu akasema imeshakuwa usiku, kesho asubuhi, ilikuwa Jumamosi usiku. Kesho nitaenda.
Baada ya kuja.
Lakini siku hiyo hiyo usiku tumepata taarifa ya hapa. Ilikuwa inaonekana ni madonda, madaktari wakasema kakaangu ana kansa ya ini na ini limeishaoza kabisa, na ndio siku aliyofariki. Kwa hiyo ni kansa ya ini ya siku hiyo hiyo tu nakufa.
Amegundulika siku hiyo hiyo na kufa siku hiyo hiyo.
Ndio, na huku alikuwa anapimwa hospitali zote, hana hiyo shida. Kwa hiyo kupitia vile mimi nikajiona tena nina ugonjwa wa ini, mama pia majibu ni yale yale. Nikakataa, nikakumbuka rafiki yangu aliniambia kanisa kwa Kuhani Musa. Kwa hiyo inabidi niende, nikabidi kuchukua hatua ya kuja Ngomeni. Nilivyochukua vifaa vya kiroho na kumpelekea pia mama yangu. Tarehe 17 mwezi wa kwanza alienda Bugando, majibu yakawa mabaya sana. Yakamkatisha tamaa. Nikamwambia mama usiogope, chukua hayo mafuta ya Kuhani Musa, mwambie Mungu wa Kuhani Musa akutendee muujiza. Paka kwenye tumbo, mwambie Mungu unataka majibu yake. Akapaka kwenye tumbo. Wakamchukua vipimo kwamba baada ya siku 7 arudie majibu. Alivyoenda madaktari waliitana. Mama akapata hofu akasema au ndo hali mbaya zaidi. Akauliza kuna nini? Hali imezidi kuwa mbaya. Wakamwambia mama, hem tulia kwanza, tunashangaa inawezekanaje? Wakaitana madaktari kama wanne, maana walikuwa wanambadilishia daktari kila akienda. Wakamwambia mama, hatuoni hepatitis B. Wala tena uvimbe wa ini.
Kansa ya ini imepotea.
Ndio.
Jamani, ungesimama umpe Yesu makofi ya utukufu mkubwa kwa kazi aliyoifanya.
Amina. Yes.
Anapowashangaza madaktari ni muhimu sana ukamwongeza makofi mengine tena makubwa zaidi.
Amen.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya hapo wakamwambia kwamba tunachoona tu ni kovu kidogo, kwamba inaonyesha kama ulishawahi kuugua ini, lakini hauna ini wala virus yoyote wa HBV, hepatitis B.
Ehe.
Mama akanipigia simu akiwa na furaha sana, alikuwa halali, anawaza yani inawezekanaje hichi kitu kwenye familia kila mtu ni ini. Siku hiyo alilala kama mtoto, furaha ilimzidi. Nikaamua Ndio.
furaha ikamzidi. Na hawa waliokufa kwa huu ugonjwa kwenye familia utanipa majina yao hapa kabla hujaondoka.
Yes.
Huu ni mchezo wa paka na panya.
Yes.
Ehe. Kwa hiyo leo mko sawa sawa kabisa.
Tuko sawa sawa. Yaani zile za magonjwa hayo zinakuwa kwenye familia, mtu kila akiwa hoi akipimwa, hata iwe Muhimbili wanasema ni madonda. Lakini ikiwa siku 2 au 3 kabla ya mauti
inagundulika kansa.
Kansa ya ini, figo, mapafu, HIV, na huku vipimo vyote vilionyesha kwamba hana hayo maradhi. Kwa hiyo pale tu kwenye kufariki ndio vinatokea hivyo.
Hizo ni kesi za wachawi na Yesu anaenda kuzifuta.
Namshukuru Mungu wa Ngomeni. Namshukuru Mungu wa Kuhani Musa kwa matendo makuu aliyotutendea mimi na familia yangu.
Ongeza mikono tena mikubwa zaidi.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
madhabahu.
Zinaogopa. Ndio. Lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu. Haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.